Ambaye ndo mzaa na ndo kapteni wa kudumu. Matokeo yake ndo kama yale mlioona John Bocco Adebayor. Leo watu hawaamini macho yao, hawaamini kilichotokea kwa John Bocco Adebayor. Ndo kama hivyo tu kaka, hatuna mengi kivile. Leo ilikuwa pila clips ile. Si unajua ile clips ya kutafuna tafuna ile.
Yaani pila la leo, pila nini pila
Pila clips ile unatafuna tafuna vile vidude vya clips zile. Ndo pila la leo alikuwa, yani hatukuwa na tabu ile unachomoa na unachomoa na gonga basi.
hivi baada ya ushindi wa leo wa goli 7 unadhani upande wa pili hamjawatisha nyinyi?
Hao wenyewe wanajua, na ndio maana kuna mmoja wao unasikia kama mlimuona alikuwa anatangaza na hapa, yani anauza ramani ya vita mwenyewe kwa maelezo yake kwamba bwana kuna hivi na hivi na hivi. Hajui kwamba Simba ni bonge la dude moja kubwa sana, linaelewa mpira unachezwaje, viongozi wetu wanajuaje. Sisi watu tunamweka Mungu mbele, hatuweki watu mbele. Yani Mungu ndio kila kitu, watu baadaye. Watu wenyewe wanamtegemea Mungu. Kwa hiyo sisi wana Simba tunamtegemea Mungu, na wenyewe leo kwanza hawaamini kilichotokea. Hii dozi benchi letu la ufundi leo imefanya makosa kidogo. Hii dozi haikuwa ya jamaa, hii dozi ilikuwa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Masabwile kaingia kichwa kichwa kwa kauli zake zile, ndo kala wiki ile pale kakaangu. Wangekuwa kwa mfano timu zingine hizi wangekula hata goli 50 kakaangu.
Yaani leo angekula 50.
Timu zingine wangekula 50 ya Masabwile, naye ashukuru Mungu tu, ndo hivyo tu, mipango ya Mungu tena haina makosa na vile, na angekula za kutosha. Hii ni fundisho kwa timu zingine zote kwamba mwana mama mkane mwanao, ndo staili hapa.
Goli bora la wiki katika klabu bingwa ya shirikisho limeenda kwa Osman Sako. Hivi leo Sako pia yupo, unadhani angekuwepo ingekuwaje?
Yule ambaye Asmani Sako yule unamkosea kwanza, unatakiwa umuite Republic of Senegal Asmani Pape Sako Propera Machine. Hiyo kwanza uanze kwanza kutanguliza hivyo vitu.
Yaani lazima utaje propeller.
Propera Machine, alafu unakuja kumalizia Champion Africa Senegal team. Umeona? Alafu ndo unamtaja Asmani Sako Pape. Lile goli tu limesababisha anaitwa timu ya taifa ya Senegal. Uweze ukaamini kakaangu. Uweze ukaamini.
Sako huyo.
Sako hatari yule ni propera machine, ana unyumbulifu. Sasa leo kama angekuwepo pale ingekuwaje jamani? Sizama lile, sizama. Leo pale hayupo Sako. Bernard Monson mwenyewe yule pale leo kaingia baadaye tu akafanya vitu vyake kidogo kidogo tu, hatukutaka kuonyesha vile. Peter Banda mnyama atakushoke la Malawi, nafikiri umeona shughuli yake ile pale. Tuko vizuri. Leo style yetu ilikuwa kama ile jamaa, si unajua ile nonga anapiga ile hivi? Ndio style yetu ya leo kakaangu.
Staili ya leo.
Tunawachapa huko tunaenda mbele. Ndio style yetu ya leo.
Okay, unawaambia nini mashabiki ambao walikuwa wanajiongopea kwamba msimu huu wanachukua ubingwa? Mashabiki wa upande mwingine.
Sio msimu huu, misimu yote tu wanasemaga wao wanachukua ubingwa. Sisi tuna uhakika wa kuchukua ubingwa, timu yetu tunaiamini, viongozi wetu tunawaamini, Simba wote nawaamini, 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 nawaamini sana. Sisi tuendelee kumpenda Mungu wetu. Mungu ndio kila kitu. Inshallah tutaendelea kufika mbali kakaangu. Hatuna wasiwasi kama kawaida yetu, Simba sio kuku na Simba nyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Hatuna wasiwasi na wote wana Simba, tuendelee kumpenda Mungu wetu. Kingine nachoambia wana Simba, kwenye mechi yoyote wanapocheza jamaa zetu au wakija uwanjani, tusiwafanyie fujo ya aina yoyote ile. Wale wanataka burudani ndani ya Simba.
Na burudani inapatikana Simba.
Inapatikana Simba. Simba sisi ndio tunapiga. Kwa mfano kama leo tumepiga pasi milioni 4.5. Kwa wenzetu hizo pasi hakuna. Wale wanafuata mapasi na wanapenda sana pasi. Ndio maana akipiga pasi 15 20 kila mtu anakuwa anashangilia. Kila mtu anashangilia. Mnavyofanyia fujo kwa kweli wale hamwatendei haki. Tu waache vile vile. Sisi zamani mbona shamba la bibi tulikuwa tukikaa chini, tunakaa chini huku green stand, wenzetu wako juu, wanakojoa mikojo wanatumwagia chini na sisi watu kwa tunalizika tu. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, chonde chonde. Sisi tunamwendelea kumuomba Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Sasa ugomvi wa nini? Unapomwomba Mungu hutakiwi kufanya ugomvi. Wanamkosea Mungu. Sisi tusipigane nao, wakija uwanjani sasa tuwashangilie, wale mwisho wa safari wale watapata aibu. Kwa aibu itakuwa yao wenyewe.